Naitwa Faraja Mwakifuna, mimi ni mjasiriamali lakini pia ni mtumishi wa umma. Katika ujasiriamali najihusisha na usambazaji wa dietary supplements kwa maana ya tibalishe kupitia virutubisho. Katika kutekeleza wazo hili la tamasha la Fit Kids Festival kwa mara ya kwanza nilifanya mwaka jana pamoja na wenzangu. Changamoto ambayo nilikutana nayo ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwitikio wa watu, kwa sababu kwanza bado watu walikuwa hawaelewi ni nini ambacho kinakwenda kufanyika kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo unakutana na huo ugumu, yaani watu kulielewa wazo na kuelewa dhumuni la lile tamasha ilikuwa ni gumu. Lakini vile vile changamoto ya pili ni fund, kwa maana ya pesa ambayo inatakiwa kuandaliwa kwa ajili ya maandalizi. Unajua kuna gharama za ukumbi, huwa tunaandaa michezo, kwa hiyo kuna gharama za kulipia michezo, lakini vile vile kupata sponsors na kwenyewe wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa ugumu sana na kamati ambayo tulikuwa tunafanya maandalizi yake, kiasi kwamba tulifika wakati tukasema au tuliache, lakini mwisho wa siku tukasema no, kama tayari mimi binafsi kwa sababu tayari nilishaamua kwamba ni lazima hili tukio lifanyike. Kwa hiyo tukatafuta wadau wachache wa karibu, marafiki na ndugu ambao walitusaidia, lakini vile vile na wale ambao walilipia viingilio, ilitusaidia kuweza kupata fedha ambazo zilisaidia kulipia ukumbi pamoja na michezo. Malengo ya Fit Kids Festival kwa mara ya kwanza mwaka jana tuliweza kufikia kwa sehemu, hatukufikia kile kiwango ambacho tulitamani kufikia, japo maandalizi na kila kitu kilikuwa kiko perfect. Watu walikula, watu walipata elimu kutoka kwa wataalamu mbalimbali kama Justin Kakoko, tulikuwa tuna Michael Mahundi, tulikuwa tuna Anti Sadaka. Kwa hiyo na pia tulikuwa tuna mtaalamu wa afya, daktari wa watoto kutoka hospitali ya General. Kwa hiyo sisi maandalizi tulihakikisha kwamba kila kitu kimekaa kwenye mstari, japo hatukuweza kufikia idadi ya watu wale ambao tulitamani kuwafikia kwa kiasi kile ambacho tulipanga. Baada ya tukio lile kuisha mwaka jana, wazazi wengi walifurahi. Yaani kwanza wenyewe walishuhudia kwamba tulikuwa tunakuja tunatamani tujue ni kitu gani ambacho tunaenda kujifunza, ni vitu gani ambavyo tunaenda kuongezewa kutoka kwa hawa wataalamu ambao wameandaliwa, na walifurahia sana. Wakasema siku nyingine tunatamani tena ije ijirudie. Na wale ambao walikuwa wamekosa kuja wakapata habari kuhusiana na tukio letu wakajuta kwa nini hawakuweza kufika. Kwa hiyo tulifurahi kupokea ule mwitikio wa wazazi kwa asilimia kubwa kwamba walifurahi na watoto wao mpaka leo bado wanakumbuka lile tukio na wanatamani tena kuhudhuria. Katika tukio lililopita, kitu ambacho kilinifurahisha cha kwanza ni watoto kupata muda wa kucheza, yaani kuwaona watoto wanafurahi, kuwaona watoto wamepata elimu kutoka kwa walimu ambao tuliwaalika. Hicho ni kitu ambacho siku zote kinanipa nguvu, yani kwamba kuhakikisha kwamba nitaendelea kufanya tena na tena kuandaa matamasha haya kwa wingi na kuweza kuwafikia wazazi wengi zaidi. Na tunatamani kwamba isiwe tu ni Dodoma, tufanye na mbali na Dodoma, yani kwa maana tuende na mikoa mingine, ili kile ambacho wanakipata wakazi wa Dodoma basi na mikoa mingine pia wapate. Lakini kitu cha pili ambacho kilinifurahisha ni kule kuweza kushiriki na kituo cha watoto yatima cha Tumaini, ambapo tuliweza kuwachangia kwenye ujenzi. Na baada ya tukio lile kuisha, baada ya muda mfupi kama mwezi, miezi miwili, mkuu wa kituo cha Tumaini akanirushia picha na kuonyesha kwamba pesa mlioikusanya kupitia Fit Kids Festival imeweza kutusaidia kulisogeza jengo letu ambalo ni wanaongezea bweni. Kwa hiyo wakatuambia kwamba tumefurahi kwamba tumepata bweni zuri na tunaendelea na ujenzi vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifurahisha kwa sababu kupitia wazazi ambao walishiriki pamoja na kamati yetu tuliweza kusapoti kile kituo cha Tumaini cha watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na watoto yatima. Kupitia Tukio lililopita, kitu ambacho wazazi walivutiwa sana, kwanza ilikuwa ni ule muda ambao watoto walipata kucheza, lakini pia watoto kupewa elimu kuhusiana na kujitambua, kuhusiana na kuzingatia masomo yao, kuhusiana na mustakabali mzima wa tabia na mabadiliko ya tabia. Maana tunafahamu katika ukuaji kuna mabadiliko ya tabia. Watoto wanapokuwa katika umri tofauti tofauti wanakuwa na tabia tofauti. Kwa hiyo kile kitu cha wazazi kusikia wale walimu wakiwafundisha watoto kuhusiana na mabadiliko ya tabia, hicho ni kitu ambacho kiliwafurahisha sana, kwa sababu tunajua wazazi sasa hivi wengi wako busy, sometimes wanakosa muda wa kukaa na watoto wao na kuwaelimisha. Kwa hiyo pale walipata kufunguliwa na kupata ufumbuzi kwamba okay, kumbe tunaweza tukakaa na watoto wetu tukawafundisha na wakaweza kujitambua wao kama wao na kujua changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo kulingana na umri wanavyozidi kukua. Kwa hiyo wanaweza namna gani wanaweza kukabiliana na hizo changamoto, wakaweza kuvuka katika ujana, wakavuka katika zile changamoto ambazo zinaweza zikakwamisha ndoto zao. Kupitia tukio la mwaka jana, kwa maana ya tamasha la Fit Kids Festival, tunasema kwamba mwaka jana ilikuwa ni mwanzo, ndo tunaanza, tunataka tuone mapokeo ya watu, lakini pia tunajifunza zaidi ili kuanza upya kwa maandalizi ya msimu ambao unafuata. Kwa hiyo baada ya kumaliza lile tukio la kwanza, moja kwa moja tukaanza taratibu kuandaa hili ambalo tunatarajia kulifanya mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 21 mwaka huu 2026, ambao tunatarajia tutaifanya katika ukumbi wa Urio Executive Halls ambao unapatikana pale njia panda Nzuguni na ni huko barabarani tu. Kwa hiyo mwaka huu tumelenga maeneo ya afya, lakini pia tumelenga maeneo ya malezi. Kwa hiyo wazazi watapata elimu ya malezi, watapata elimu ya afya, lakini vile vile tukaona wasiishie kupata tu elimu, maanake kupata elimu ni swala lingine, lakini pia mwaka huu sasa tutakuwa na vipimo ambavyo wazazi na watoto watapata bure kabisa. Kutakuwa na vipimo vya macho na vya afya kwa ujumla, kwa maana ya kucheki afya za watoto wetu kama ziko salama, lakini vile vile kucheki afya za wazazi kama ziko salama. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe mkazi wa Dodoma, hakikisha kwamba unakuja kwa kiingilio chako cha shilingi 20,000. Watoto watapata michezo, wazazi watapata elimu, lakini kubwa kuliko ni kupata hiyo nafasi ya kupata kufanya check up ambayo itakuwa ni bure kabisa. Pamoja na hayo ambayo nimekwisha elezea kuhusiana na tukio letu la Fit Kids Festival, ni kuhakikishie wewe ambaye unanitazama, mama, baba, wewe kijana ambaye unajiandaa kuja kwenye tukio hili, ni kwamba mwaka huu tumeishajiandaa, tumejikamilisha katika engo zote kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho tunatamani ukipate. Kwa hiyo wewe ambacho unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaandika tarehe ya tukio letu ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu 2026. Ni siku ya Jumapili, siku ambayo itakuwa ni ya mapumziko, na uzuri kwamba watoto watakuwa wako likizo, kwa hiyo hakuna ambaye atashindwa kuja kuhudhuria tukio letu hili. Na kiingilio ni shilingi 20,000 tu. Kwa shilingi 20,000 utaweza kushiriki tukio hili na ukaweka kumbukumbu yako nzuri na familia yako, wewe kama mzazi, kijana pamoja na mtoto. Na mwaka huu tumeandaa vitu vikubwa, kutakuwa na surprise nyingi nyingi nyingi, lakini kubwa kuliko ni kwamba kutakuwa na zawadi kwa watoto ambao watajibu maswali vizuri hiyo siku ya tukio, na watoto watatu kila mmoja ataondoka na shilingi 50,000. Na kwa vijana vile vile wale watakaojibu maswali yetu vizuri wataondoka na shilingi 100,000. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, unaweza ukalipia shilingi 20,000 lakini bado ukarudi na zawadi yako nono nyumbani katika tukio hilo. Okay. Ili kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili, kupata updates za kila siku, tafadhali tembelea page yetu Instagram, inaitwa Fit Kids Festival kama ambavyo naitaja. Inaitwa Fit Kids Festival.
Pale utapata updates mbalimbali, lakini vile vile unaweza ukatupigia simu au ukatuma ujumbe kwenda 0719 665570. Lakini pia unaweza ukatumia namba nyingine ya Halotel ni 0625 50 24 85. Napenda kutumia nafasi hii kuishukuru kamati nzima ya maandalizi ya Fit Kids Festival msimu wa pili. Kiukweli ninawashukuru sana kwa kuhakikisha kwamba tukio linakwenda kufanyika kikamilifu. Lakini vile vile niwashukuru wazazi ambao walishiriki mwaka jana na watoto wao, na mwaka huu tena wamelipia viingilio tayari na wanakuja kushiriki, na wapo wengine bado wanaendelea kulipia ili waweze kushiriki kwa mara nyingine ya pili. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanisikiliza pia nikuhamasishe kwamba karibu sana uweze kushiriki tukio hili ili uweze kuweka kumbukumbu nzuri wewe na familia yako. Na kipekee kabisa ni washukuru wale wadau wetu wote ambao mwaka jana kwa namna moja ama nyingine walishiriki, lakini vile vile nawashukuru wale wadau ambao bado wanaendelea kushiriki kutusupport. Lakini vile vile ni kushukuru wewe ambaye umewiwa na umevutiwa na unatamani kushiriki mwaka huu. Hivyo basi nikukaribishe sana sana kuweza kushiriki tukio hili, kuweza kutengeneza kumbukumbu ya pamoja, lakini vile vile kuweza kujenga kizazi ambacho tunatamani kiwe ni kizazi imara, maana tunaenda na kauli mbiu yetu inayosema Fit Kids Festival, familia imara, ndoto zinatimia. Tunaamini kwamba familia ikiwa imara, basi na ndoto zitatimia kwa kizazi chetu cha leo na kesho.